One of the early adopters of the disciple-making movement in Tanzania was Habari Maalum Media in Arusha. Dr. Ila Tase and his team from Lifeway Mission International is equipping people globally in disciple-making movements. Together with the long-term missionaries from IBRA, the intentional training began in 2015.
So I kept on sending people from Lifeway Mission to train the staffs at Habari Maalum, to train and coach DMM basic trainings. It's just amazing. They started using radio and other media houses to engage with the Swahili coast.
Wherever we work across Africa, we identify partners from the local people group we are trying to reach. We want our producers to be from the community or the society that we are trying to reach. They know their issues, they speak the language, and they know the culture, so they can present the gospel in the right way. Our job is to train and coach them into doing good media in their context.
Baraka za Bwana ziko juu yangu, kushoto na kulia zimenizunguka.
Barikiwe sana msikilizaji, na Mungu akutunze na Mungu awe pamoja na wewe. Jina langu naitwa Mchungaji Elia Kapaya, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Endelea kusikiliza vipindi vyetu 97.7 Habari Maalum FM. Amen. Sisi ni Habari Maalum Media, tunaandaa vipindi kwa ajili ya kuifikia jamii, na wakati ambako tunaandaa vipindi moja kwa moja tunaenda kurusha kwenye redio na tunazungumza na watu mbalimbali ambao wako katika jamii, wengine wako kwenye changamoto mbalimbali, lakini katika changamoto hizo moja kwa moja tunawaelekeza katika vipindi vile kwamba majibu watayapata katika neno la Mungu. Baada ya hapo tunatoa namba ya simu ili waweze kuwasiliana na sisi kwenye ofisi yetu ya ufuatiliaji. Baada ya hapo tunaanza kumwelekeza jinsi ya kujifunza neno la Mungu kwa njia ya kugundua, lakini vile vile tunampa maelekezo kwamba aweze kushirikisha wengine na hata kufungua kikundi. Kupitia mtu mmoja ambaye tumempata kwa njia ya redio, tunajikuta kwamba tumewapata watu 20 kupitia huyo mtu mmoja.
Together with the Habari Maalum follow-up team, we will visit one of the first groups that began in spring 2019. Lalashe is a carpenter, and he's a person of peace who started a group by inviting three of his friends to discover the Word of God.
Nikakaa usiku nikasikiliza, nikawa sasa wanachangia mada. Kwa hiyo ikawa tu tunawasiliana, naweza nikatuma message usiku. Kwa hiyo ndo sehemu ambayo wamenigundulia. Tunaieneza neno la Mungu. Kwa hiyo kila mtu atajua, labda mtu ambaye alikuwa hajui kwamba Mungu yupo, na yeye atasoma neno la Mungu na yeye atakuja kugundua kwamba Mungu yupo.
Unajua sisi kwa pale kwetu pale so ni wale Waislamu, ila wanasema Waislamu tu kiujumla. Najisikia kuwa na amani masaa yote ninapokutana na vikundi kama hivi. Unajua ukishakutana na watu kama hivi ni upendo siku zote. Ndio kama hivyo pia unajifunza vitu mbali mbali sana katika maisha.
Vikundi ambavyo vilivyoanza ni hapa kwetu na ingine akina Rajabu kule, na kuna ingine tu itatokea hapa juu.
Lakini ilikuwa rahisi kwa Lalashe. Kumbuka Miraji na Rajabu ni Waislamu, alafu Lalashe ni mpagani, yani hajui Biblia kabisa, yani ndo mara yake ya kwanza kuanza kujifunza Biblia. Lakini mbu fikiria nguvu ya DBS kwamba huyu amempokea Yesu kwa muda mfupi. Baada ya Rajabu pia kupeleka ili somo la DBS, yani kupeleka huu mtindo wa DBS nyumbani kwao, mama yake na mke wake na shemeji zake waliweza kukubali, na wote ni Waislamu, lakini walikubaliana na ile hali ya kusoma Biblia na kugundua.
Today in Lalashe's village, they've grown from being 4 persons in a Bible discovery group to 150 people. It all started from a carpenter going out sharing about God to his neighbors. After Habari Maalum began to use DMM in their radio follow-up work, they've seen a dramatic shift. In the year 2018, there were about 430 saved, but in the year 2021, there were over 2,100.
DMM coach Albert from Lifeway Mission has been inspired by how Habari Maalum uses media in DMM. In December 2021, he came to learn from the team in Arusha.
First thing that we want to do with this is that we need to go and share with the rest of the team back in Mombasa, because we also want them to be part of what is happening. They need to know about how to use media in DMM, that intentionality and that consistency even in doing follow-ups to those people who have been reached out to especially the person of peace, and that through them we can have a movement.
In January 2022, they launched a weekly broadcast and have seen it accelerate the movement.
Well, the results are so tremendous. We thank God for that, because we've seen out of the weekly program, we now have 134 DBS groups. And also as a result, we now have 5 churches that have emerged. And now we are now having another good challenge or a good problem now. How do we follow up these people? How do we disciple them? The word of God says that the harvest is plenty, but the laborers are few. So we need to raise more laborers, not only on following up, but also to be able now to disciple them and even to lead them.
What we are seeing is no less than God's miracle. And we at IBRA, we are dreaming to see multiplication of disciples and churches all over the world. This is done through partnership where we together explore and we learn the best way to make a difference. Do you share this dream with us?